Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Online TV. Leo tukiwa na mwamba miambani Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kuletea jambo lilokuwa bora kabisa kwa ubora wa aina yake. Na leo pia kabla ya kuanza lolote, naomba tuanze na maamkizi yaliyokuwa bora kabisa kwa mwalimu wetu Sheikh wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Ramadhan Karim.
Wallahi tunasema taqabbal Allahu minna wa minkum.
Naam, jazakallahu khaira.
Allahumma amin insha Allah.
Naam, ndugu mtazamaji, tayari tushamsalimia mwalimu wetu shekhe wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Mimi na wewe tuliacha swali moja au mwalimu wetu aliacha kiporo kidogo ambacho leo naamini mimi na wewe tutakuwa pamoja kabisa kufuatilia lile jambo ambalo alosema kwamba kuna mkasa maalum aliokuwa akitaka kutueleza, lakini kulingana na wakati akasema hilo litakuja katika episodi namba 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo pia ndani ya mkasa huo tujikumbushe kidogo katika yaliyojiri katika episodi namba 2. Tunakumbushwa kwamba lazima tupate usajili uliokuwa bora kabisa katika kuelekea dua ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani katika mwezi 15, ambao dua hii inaenda kwa anwani ya naqdu sihiri, ya kwenda kuteketeza na kuvunja nguvu zote za kishirikina, nguvu za kichawi katika mwili wa mwanadamu au hata nje ya mwili wa binadamu. Na lengo kubwa kabisa dua hii iliweza kufanya matukio makubwa miaka miwili iliyopita, lakini vile vile ikafanya mwaka jana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani biidhnillah, ndani ya mwezi 15. Na leo tena mwalimu wetu katuletea fursa hii adhim biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi ni kuweza kufuatilia mkasa huu ambao atakaotuletea Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, ili tupate mambo yaliyokuwa bora. Naam mwalimu, ulisema kuna mkasa unataka kutupatia.
Sahih.
Na muda haukutosha kiukweli. Sasa tunataka kuona huo mkasa ulitokea katika eneo gani na ulikuwa unahusiana na nini insha Allah. Fale tafadhal mashkura Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib, insha Allah.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa katika dua ambayo tunakusudia kuifanya mnamo tarehe 15 ya mwezi huu wa Ramadhan, na hasa dua hii itakuwa baada salati tarawih biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam Doktor. Tayyib. Naam.
Ni dua ambayo ina anwani ya naqdhu sihri, kwa maana ya kutengua, kuondosha, kuvunja vunja, lakini kadhalika kuhakikisha mwanadamu anaondokewa na uchawi ulio mzito ambao unaweza kuleta madhara katika afya, katika mwili, katika utendaji, katika kazi na mengine mengi. Uchawi unaweza ukaleta madhara yaliokuwa makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Ikhwani, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Ahmad, kuna mkasa mzito kabisa uliojiri mnamo miaka miwili iliyopita katika ardhi ya Ujerumani.
Naam. Naam.
Baada ya kuwa tulieleza suala hili Kwa maana dua hii maalum ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukawaeleza watu ya kwamba yoyote aliyo tayari na anaona mambo yamemsibu ajisajili katika dua hii kwa utaratibu maalum. Watu walipupia kama walivyopupia hivi sasa, wengi wakajisajili kama walivyojisajili hivi sasa.
Naam.
Na baada ya hapo tukafanya utaratibu kama jinsi ambavyo tunakusudia kuufanya katika wakati huu unaokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufanya dua ya tarehe 15 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani miaka miwili iliyopita, baada tu tuliwasiliana na mmoja miongoni mwa ndugu zetu ambaye yeye alijiunga nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikawa sasa ni utaratibu wa yeye kutuma gharama yake ili ile kombe maalum iliyoandaliwa kutokana na dua hii ili tuweze kumtumia akiwa katika ardhi ya Ujerumani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Basi alifanya utaratibu na sisi tukaiandaa ile kombe kutokana na majina yake. Maana miongoni mwa mambo ambayo aliyotusimulia, alituambia yeye ni mgonjwa na yupo kitandani, tumbo lake limevimba, duru za kidaktari zinasema ana matatizo ya figo, lakini pia ini lake likawa linaonekana lina matatizo. Kwa hiyo akawa ni mtu anatumia madonge mengi sana kwa masiku ili mradi kufanya maisha yake yawe yanaendelea katika hali za aina kadha. Baada ya kuwa ameona utaratibu huu akasema, na mimi naomba niwekwe katika orodha ya watu hawa. Basi tukamweleza taratibu, akazikamilisha zile taratibu, na yeye tukawa tumemweka katika orodha, na baada ya dua akakamilisha taratibu za utumaji sasa wa ile kombe yake yenye utaratibu wa jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasi tulifanya hivyo biidhnillahi alkarim.
Naam.
Baada ya ile kombe kufika katika ardhi ya Ujerumani, yule bwana akaipokea. Baada ya kuipokea akaanza kuitumia kwa mujibu wa maelekezo ambayo tuliyomuelekeza. Subhanallah, alitumia siku ya kwanza kwa mujibu wa habari namna alivyokuwa akinieleza. Akatumia siku ya pili, siku ya tatu anasema alipofika nyakati za usiku, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapoteza usingizi, kwa maana mara nyingi sana usiku ilikuwa usingizi kwake unakuwa ni watabu na washida, lakini baada basi alipata kijiusingizi akalala.
Naam.
Alipoamka anasema akasikia tumbo linauma sana, lakini ni tumbo ambalo linamuhitaji yeye kwenda haja. Akanyanyuka kitandani kwake akajikongoja kongoja akaenda haja. Cha ajabu, alipofika chooni kule alitoa yani mapande mapande ya damu.
Subhanallah.
Mapande ya damu haya yametoka katika hali ya aina kadhaa, na wakati yale mapande ya damu yanatoka na yameambatana na vijipande vidogo vidogo vya nyama. Basi baada ya pale, anasema tumbo lake likarudi katika hali ya kawaida, kwa mujibu wa hadithi ambayo yeye amekuwa akinihadithi katika hali ya aina kadhaa.
Subhanallah.
Baada ya kurudi katika hali yake ya kawaida, basi akatoka kule khala, karudi kitandani kwake. Basi baada ya kurudi pale kitandani, maumivu ghafla yakawa yamekata, akapata usingizi kwa siku hiyo mpaka akafika asubuhi. Imefika asubuhi, anaamka anasema, najisikia mwili wangu umekuwa mwepesi. Baada ya kujisikia mwili wake kwamba umekuwa mwepesi, baada ya hapo akaona ya kwamba hebu nichukue yale madawa yangu na niendelee kumeza, sababu ni kila siku alikuwa anatumia mavidonge katika hali ya aina kadha. Lakini baada ya kutumia mavidonge yale kwa siku hiyo, akanipigia simu akanambia, shekhe, nimeona maajabu katika kombe ambayo ulionipa, nimetokewa na mkasa huu. Akanihadithi kama jinsi ambavyo nilivyohadithia, na mimi nikamwambia kuanzia sasa, hebu acha kwanza hivyo vidonge usitumie, alafu tutaona nini kinaendelea. Basi katika hali ya namna hiyo nikamwambia endelea kutumia hiyo kombe mpaka itakapokwisha. Akaendelea kuitumia ile kombe. Kila jinsi ambavyo alivyokuwa akiendelea kuitumia ile kombe, ndivyo alikuwa anauona mwili wake unazidi kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Mwishoni ananiuliza, Sheikh, hii hali ya mimi kwenda haja nikatoa damu, mapande mapande ya damu na vijipande vidogo vidogo vya nyama ni nini? Nikamweleza alhamdulillah, kwa namna tulivyosoma Hizi ni aina ya sihri, ni chawi ambazo wanadamu wanafanya uchawi huo kuwafanyia baadhi ya binadamu, na hata baadhi ya uchawi wa kimajini, mashetani wa kijini huwa wanafanya michezo ya namna hiyo, kuweka vitu vichafu, vitu vibaya, vitu vyenye madhara katika matumbo au miili ya binadamu. Kwa hali hiyo sasa uchawi umekwenda kukuepuka biidhnillah, na tunaamini, namwambia maneno haya, tunaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umepona biidhnillahi alkarim.
Naam.
Yule bwana akasema Allahumma amin, naomba iwe hivyo kwa sababu nimeteseka takriban miaka 3 nipo katika hali hii.
Alhamdulillah.
Kwa kweli hali yangu imekuwa ni mbaya sana katika mazingira kama haya. Basi baada ya pale anasema akawa anajisikia siku baada ya siku mwili wake unapata nguvu, mwili unarikava, afya yake inarudi, nuru ya wajihi wake ambayo ilikuwa imepotea, nuru ikarejea, akawa ni mtu ambaye anajiona ana afya tele, na yale madonge akawa hayatumii katika hali ya aina kadha.
Naam.
Mwishoni nikamwambia nenda tena hospitalini kafanyiwe vipimo. Akaenda tena hospitalini kwa mujibu wa hadithi, namna alivyo ni hadithi, akafanyiwa tena vipimo, zikachekiwa figo zake ambazo zilikuwa zinaonekana ya kwamba zipo hatua ya mwisho kabisa. Akaelezwa na madaktari figo ziko salama, ini liko salama, na wala hakuna mushkil wala tatizo la aina kadha. Basi miongoni mwa shukrani zake huyu bwana mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala alitufanyia ikram moja ya ajabu sana, sitaki kuisema, lakini hiyo ni siri yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Uchawi ni kitu kibaya sana sana sana, na ndio maana al-akh Sheikh Ahmad tunajaribu sana kuwashawishi na kuambia ndugu zetu ambao bila shaka mmesibiwa na aina ya machawi ya aina mbalimbali.
Naam mwalimu.
Hii ni fursa ya msingi sana, kwa sababu dua hii ya naqdhu sihri na utendaji wake na njia zake na taratibu zake, kama utataka ufanyiwe wewe peke yako kwa taratibu zake, gharama yake ni kubwa sana, sidhani kama mtu anaweza kumudu. Lakini kwa kuwa tumekusudia kuifanya katika mujtamaa, basi wewe kuwa mmoja miongoni mwa wahusika ambao watakaoingia katika mujtamaa huu, kheri inaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukimtazama bwana mkubwa Ibn Qudama, Ibn Qudama anasema famina sihr, miongoni mwa uchawi, ma huwa yaktul, upo uchawi ambao unaua, yani ukimpata mwanadamu ana uwezo wa kukauka mara moja na kupotea katika uso huu wa dunia.
Naam.
Wa mina sihr ma yumarrid, na katika uchawi upo ambao kanuni yake ni kumtengenezea mwanadamu maradhi ya aina mbalimbali. Kuna watu wana maradhi ya mifupa inapasua sana, lakini kumbe vyanzo vyake ni uchawi. Dua hii ni mujarabu sana kwa ajili yako biidhnillah. Kuna baadhi ya watu wana maradhi ya sukari, kumbe vyanzo vyake ni uchawi. Dua hii ni mujarabu sana kwa ajili yako biidhnillah. Kuna watu hawana maradhi ya mwili, lakini wana maradhi ya kutoyafikia malengo na mafanikio yao. Pia upo uchawi unafanya hivyo, unaharibu mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kiafya yuko salama, lakini kiutendaji hayuko salama katika mazingira kama haya. Ndio utaona kuna baadhi ya watu uchawi umewasibu, basi umemsibu yeye na familia yake. Watoto walikuwa wanasoma vizuri, ghafla utaona uelewa na ufahamu mashuleni umepotea. Watoto walikuwa na adabu nzuri, ghafla utaona wanabadilika, wanakuwa na tabia chafu, tabia mbaya ambazo mzazi hakuzizoea zile tabia kwa watoto wake katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini ghafla utaona watoto au familia fulani ilikuwa na mafanikio, ghafla utaona mafanikio yamekatika, mambo yanavurugika na yanaharibika. Ni miongoni mwa aina za uchawi ambazo zikimsibu mwanadamu au zikiisibu familia fulani, madhara haya yanajitokeza sana katika hali za aina kadha. Tumeona ndugu yetu aliambiwa ni maradhi ya figo, kumbe ni machawi tu yaliyopandikizwa katika mwili wake. Akaambiwa ana maradhi ya ini, kumbe ni machawi tu yaliyopandikizwa katika mwili wake. Yani mpaka hivi tunavyozungumza kwa ndugu yetu huyu sasa ni mzima, anaendelea na kazi zake katika ardhi ya Ujerumani na mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah. Naam.
Sharti la dua hii ni katika hali ifuatayo: jisajili mapema, tupate majina yako matatu ya upande wa baba, Na tupate majina yako matatu ya upande wa mama, ili tuandae kombe inayokwenda sambamba na jina lako na tuisome dua inayokwenda sambamba na jina lako.
Mama.
Kwa maana kombe inayokwenda sambamba na jina lako, na ndani ya kombe hiyo kunaingia vitu vinne, al-akh Sheikh Ahmad.
Naam, naam.
Kunaingia asal kidogo, ndani yake kunaingia sidri kwa maana mkunazi, ndani yake kunaingia manemane, na ndani yake kunaingia aina ya mti madhubuti kwa kumaliza mashaka ya uchawi unaoitwa msaka uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mkunazi. Naam. Naam. Mane mane. Msaka uchawi.
Dua yenyewe ni dua gani? Nataka nisome kidogo ili ndugu zangu waweze kusikia, na bila shaka tujisajili haraka. Mpaka sasa hivi takriban na orodha ya watu 48 tayari wamekushajisajili. Kwa hiyo na wewe fanya haraka, ipo idadi tunaitarajia ikifika basi itakuwa inatutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naqadtu wa abtaltu an, hapa an fulani ibni fulan unataja labda an Yusuf ibni Mshindo ibni Diwan.
Naam. Naam.
Haya ni majina yangu ya upande wa baba biidhnillah.
Naam. Ubabani.
An ainaihi nadhirataihi wa an udhnaihi sami'ataihi wa an lisanihi baina kaffaihi wa an yadaihi batishataihi wa an rijlaihi mashiyataihi wa an qalbihi baina jambayhi min sihri al-ahrashi wa min sihri ma jaa bihi al-yawm wa min sihri ma jaa bihi amsi wa min sihri al-alamati bil-unsi wa anqudhu wa ahullu sihra an-nisa'i al-mushmirati al-adhyal wa fa'ilati al-athar wa qatilati al-afrakh wa sihra qilin wa qala wa sihra ma yu'malu fil awtar wal abram wa ma yu'malu fil muthli wa yusawwiru fit tini wal ajin wash-sham'i bi tayri ma'man fil awdiya wa ma ru'usil jibal wa ma yuqta'u ma'a kasri al-ibri wa qita'u al-masamir wa sahali al-hadidi atiquhu wa jadiduhu wa min sihri ma yu'malu fi rishil hudhudi wal asafir wa admighatil fil wal hamir wa bataltu dhalika kullahu an fulani ibni fulan.
Naam.
Hapa an fulan ibnu fulan unataja majina ya upande wa umamani.
Umamani.
Kwa maana yake unaweza kusema an Yusuf ibnu Mwashamba binti Abdallah biazimati llahi aljabbari alwahidi alqahhar.
Abdallah. Naam.
Tunamwambia Allah biidhnillah kwa maneno yake matukufu, qala Musa ma jitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون من شر سحر كل ساحر وساحرة فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hii ndiyo dua Inayoandaliwa kombe inayokwenda sambamba na majina yako kwa kuvunja vunja machawi yaliyoharibu kazi zako, machawi yaliyoharibu afya yako, machawi yaliyoharibu muonekano na mvuto wako, machawi yaliyoitapakanya na kuivuruga riziki yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa kupitia namba hizo unazoziona hapo, huenda tarehe 15 ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ikawa ni siku bora kwa ajili yako na kubadili afya na mwelekeo wa maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kutupa maalumati yaliyokuwa bora na kutupa mkasa wa huyu ndugu yetu katika ardhi ya Ujerumani. Walillahi alhamdu, tumepata kuona mambo kwamba uchawi upo na uchawi unaua na uchawi unafanywa kwa mtu yoyote yule, haibagui dini, rangi wala kabila ya mtu.
Sahihi.
Bali uchawi ukitumwa unakwenda kule kule kwa yule aliyetumwa. Kwa nini mimi na wewe tusiweze kujisajili katika dua hii adhim na tukaweka kinga madhubuti, au yawezekana kwamba ndani ya dua hii tukaweka ni nia zetu maalum, labda kuna watu tayari wameshaandaa ubaya kututumia sisi uchawi wa namna kadha wa kadha, ili mradi tusifanikiwe, tusipandishwe vyeo, hasadi katika kazi zetu na mambo kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hasa mimi na wewe tuweze kupata usajili kwa bora kabisa katika dua hii ya naqdu sihiri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia episode yetu ya 4. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.